Karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Forbes Media, ambapo ni wakati mwingine tena tunakualika moja kwa moja uweze kupokea taarifa zetu tunazokuwa tunakuwekea katika chaneli yako pendwa ya Forbes Media. Taarifa kubwa ni juu ya kile alichoweza kukisema Paul Makonda kwamba wameanza kupiga simu kwa viongozi wangu kunishtaki. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ametoa wito kwa wale wote wenye mawazo na ushauri utakaosaidia kuboresha zoezi analolifanya la kusikiliza na kutatua kero za wananchi kwa namna moja au nyingine, wamfikishie ushauri huo yeye mwenyewe badala ya kupiga simu za uchonganishi kwa wakuu wake wa kazi na kuanza kupenyeza mambo ambayo kiuhalisia hayana mashiko. Akizungumza na mamia ya wananchi walioweza kujitokeza kwenye viunga vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa jiji hilo la Arusha, ikiwa ni mwendelezo wa kusikiliza kero za wananchi na kuzitafutia wajawabu siku ya Ijumaa Mei 10 mwaka 2024, Makonda amesema kwa namna yoyote ile kiongozi yoyote ambaye amewahi kuwadhulumu au kuwanyanyasa wananchi kamwe atofurahi kuona au kusikia yeye Makonda akiwaita wananchi hao kwa ajili ya kusikiliza na kuwa anafahamu kuwa maovu yake yatawekwa hadharani. Amesema katika kupambana aibu hiyo isiweze kumtokea mtu huyo, ni lazima atahangaika kuwasiliana na viongozi wake, yani viongozi wa Paul Makonda wa kitaifa, akiwemo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Biteko na wengine, ili kumchongea ionekane jambo analolifanya ni kinyume na sheria. Akinukuliwa, Makonda alisema kwamba atajitahidi, anapiga simu kwa viongozi wangu kama vile anataka kuongea jambo la maana. Wewe kama una jambo la maana, mtafute Makonda mwenyewe aboreshe hili wananchi wapate haki zaidi. Mimi najulikana, nipo hapa Arusha. Nitafute uniambie kwamba Makonda hapa uongeze hiki, hiki upunguze, ili wananchi wengi wapate haki. Tunapokea hayo mawazo vizuri, lakini kupiga piga simu kwa viongozi wangu wakubwa huko, kukatakata viklipu kupeleka kwamba sasa hapo unajua unatengeneza mgogoro kati ya mahakama na serikali. Soma sheria ya mwaka 2011 imenipa nafasi mimi kama mkuu wa mkoa ya kusikiliza na yale nitakayobaini nitamwambia jaji mfawidhi kwamba hapa kuna 1 2 3. Alikuwa anasema Makonda katika kile alichoweza kukisema. Makonda amesema kwamba ni lazima viongozi na watumishi wa umma wawasikilize wananchi wanaowahudumia ili kutambua changamoto zao kisha kuzifanyia kazi kulingana na mahitaji ya wananchi husika. Amesema anataka kuona mkoa wa Arusha unaibuka kinara kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu, mwaka 2024. Baada ya Paul Makonda kuwa amemaliza kuwa amesema kile alichoweza kukisema, tulipokea baadhi ya maoni ya wananchi waliokuja kuyatoa. Huyu wa kwanza anajulikana kwa jina la Kingongo, anasema kwamba wananchi tutateseka na michango ya kiolela mbaya zaidi. Wazazi tunaambiwa tumlipe mshahara mwalimu wa sayansi, serikali haina pesa ya kumwajiri mwalimu wakati serikali inajinasibu katika ilani zake za uchaguzi, ikishinda itatoa elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Sasa ni bora mtuweke wazi viongozi mnaohusika na Wizara ya Elimu kama hamna elimu ya bure Tanzania kuliko kusema msioyatenda. Huyo akamaliza kutoa lalamiko lake la kwamba kama hakuna elimu bure Tanzania, basi viongozi waweze kuweka wazi, waweze kujulisha wananchi kwamba elimu bure haipo. Lakini mtu huyo huyo akaendelea kusema kwamba mimi nasema kama CCM ingekuwa na viongozi wanaojitambua kama Makonda, viongozi wote wangetambua wajibu wao.
Anayofanya Makonda na sio aliyokuwa anafanya marehemu Rais Magufuli, kusikiliza shida, kero, matatizo ya wananchi, na hiyo ndio sifa ya kiongozi bora aliyekuwa makini, sivyo ilivyo sasa. Viongozi wapo ofisini hawataki kuwaita na kuwatembelea wananchi kujua shida zao. Sisi wananchi watu ambao tuna shida na shule zetu za msingi mpaka sekondari, tunapata shida na michango ya kiolela kiolela. Mbaya zaidi mnatuambia tumlipe mwalimu mshahara. Huyo bwana akaendelea kutoa malalamiko yake, lakini bwana Mary Augustine akaja kusema kwamba kwa kweli Makonda na kukubali, ila sisi wa Tanzania mambo ya siasa yametutawala sana na tunashindwa kutambua kuwa anasaidia wanyonge ambao hawana pa kuelekea au pa kupeleka kero zao. Huyo bwana huyu aitwa Bi Mary Augustine akamaliza kutoa maoni yake, lakini kuna huyu Obadia akaja kusema kumbe naye ana wakubwa zake alivyokuwa anasema akiwa mwenezi aogopi kitu, ni aje tena alishushwa cheo kumbe. Huyo bwana Obadia akawa amemaliza kusema hivyo, kama vile anashangaa kwamba Makonda kuwa na wakubwa zake. Lakini bwana Katwiga Yona akaja kusema kwa maneno yako hayo inaonyesha kabisa una chuki binafsi na Makonda. Sasa kwa taarifa yako, wakati Makonda akiwa mwenezi, gari aliyokuwa ikimbeba ilikuwa na bendera ya chama cha CCM, lakini sasa hivi anatembea na gari lenye bendera ya nchi inayotambuliwa kitaifa na kimataifa. Ukiwa na akili utajua Makonda kwa sasa. Ukiwa na akili utajua Makonda kwa sasa yuko wapi. Huyo bwana Katwiga akamaliza kumjibu bwana Obadia. Lakini tukiendelea na maoni ya watu wengine, tukiangalia maoni ya bwana Gerard anasema kwamba binafsi kama mtu anakupigia simu kwa viongozi, shame up on you. Kwanza aone maoni ya wananchi wanayofurahia kazi yako. Vocha hizo ebu awasilishe, awasalimie hata huko wanakotoka. Bagisha Bagosha. Alichokiandika hapa bwana Gerard ni kigumu sana kuweza kusoma, sijui kaandika Kilugha, lakini tutaendelea hivyo hivyo. Tukija kwa huyu mtu mwingine anasema kiongozi Makonda katika majukumu yake adila. Fanya kazi baba, fanya kazi baba, afu akaongeza na vimotomoto, vi-emoji vya motomoto. Bwana Bilecho anasema kwamba siwamwache kwani anakula cha mtu. Mungu anamuongoza kama ni mazuri, ndio Watanzania tunataka jameni. Bilecho akamaliza kutoa maoni hayo, lakini bwana Huseni akaja kusema kwamba kiongozi asiyesikiliza wananchi ni kikwazo cha ufumbuzi wa matatizo kwa wananchi, hivyo hawezi asimchukie kiongozi mwenye kusikiliza moja kwa moja kero za wananchi kwa njia ya uwazi na kweli. Bwana Huseni akawa amemaliza kusema hayo, lakini tukija kwenye maoni ya mtu mwingine hapa, Bi Amina anasema kwamba Makonda ni jembe, ni kifaa mahiri kwa chama chao, ingawa ukoro mwingi ndani ya chama unajaribu kumdhoofisha, wakimuona afai huko CCM wanamwacha aje Chadema, tutamtumia vizuri sana tukiwa madarakani. Huyo bwana Bi Amina akawa amemaliza kusema hivyo. Lakini bwana Elisha naye akaja kusema kwamba brother, usitahili sana, fanya utakapokomea, basi Mungu ndo atakuwa amekupakia hapo au atakuwa amekubali uweze kuishia hapo. Bwana Elisha anasema kwamba Makonda asiweze kukata tamaa, afanye mpaka pale atakapoishia, Mungu atakuwa amemsaidia. Na maoni ni mengi ya Watanzania, lakini muda ni mchache. Kikubwa sana ni kuhusi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama una maoni yako au una mawazo yako kuhusiana na kile alichoweza kukisema Paul Makonda kuhusiana na wale wanaopiga simu kwenda kumshtaki kwa viongozi wake wakubwa, Basi uweze kutuachia maoni yako, uweze kutuambia ni kipi ulichonacho kuhusiana na hiki alichokisema Paul Makonda na vitu vinavyoendelea katika taifa la Tanzania, ambapo ukionekana ni mchapakazi basi unatengenezea zengwe. Lakini bila kusahau tulishai kusikia kauli moja ya Balozi Humphrey Polepole akiwa anasema kwamba ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi wakikushindwa kwa uchawi, kuna mambo, yani kwamba ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ukiwa umenyoka rula ikasome, basi wana hao watakufanyia zengwe, ambapo zengwe hizo aliweza kuzitaja. Kama utapenda kuweza kuzijua zengwe hizo, basi unaweza kwenda ukatafuta clip ya Humphrey Polepole uweze kujua ni kipi alichoweza kukisema kwamba ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi umenyoka kuliko rula, basi mambo manne yatakukuta ndani ya chama hicho. Sasa haya ndio tunaweza kuyaona ndani ya mkoa wa Arusha, ambako Paul Makonda anasema kwamba ameshaanza kufanyiwa zengwe, ambapo watu wameshaanza kupiga simu kuweza kumchonganisha na viongozi wake wakubwa ambao waliweza kumpa nafasi katika kutimiza majukumu hayo ya kuweza kuwasikiliza wananchi. Asanteni sana kwa kuwa nami, naomba tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine. Bye bye.